Kwa nini
Why
Yesu anaweza akawepo lakini ukakosa kuponywa?
can Jesus be here but you lack to be healed?
Sio kwa sababu ugonjwa wako ni mkubwa, sio kwa sababu tatizo lako limezidi, sio kwa sababu tatizo lako ni kubwa.
It is not because your disease is hard. It's not because that your problem is great. It's not because your problem is big.
Jana niliongea hapa kwamba wana wa Israeli
Yesterday, I spoke yesterday that the children of Israel, they were given the land.
walipewa nchi, ni yao.
It is theirs.
Mungu ameweka sahihi kwamba nimewapa, lakini hawakuingia.
God has given them the sign that I've given you, but they did not enter.
Shida haikuwa ni Mungu, shida haikuwa shetani, shida ni wao hawakujua aliyewatuma uwezo wake, nguvu zake.
The problem was not God. The problem was not the devil. The problem was them. They did not know who sent them, his ability, his power.
Sema amen.
Say amen.
Wakaanza kupima ukubwa wa majitu,
They started measuring the big challenge of the giants.
wakaanza kupima ukubwa wa majitu,
They started measuring the problem of the giants.
wakaacha kupima ukuu wa aliyewatuma.
They stopped measuring greatness of the one who sent them.
Ukija hapa, acha kupima ukubwa wa tatizo lako, acha kupima ukubwa wa ugonjwa wako, anza kupima ukuu wa Mungu aliyepo, aliyeumba mbingu na nchi, aliyeumba viungo vyako, aliyeweka mifupa ndani yako.
When you come here, don't measure the greatness of your problem. Don't measure the bigness of your disease. Measure the greatness of the God who is here. Created heaven and earth. Created all your organs. Put all the bones in you.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Ukishapima ukuu wa Mungu, tatizo lako utalidharau.
When you measure the greatness of God, problem, you disregard your problem.